Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Mchungaji wa Mbagala Jabihani, soma Walawi 16 mstari wa pili, wakati ninamwandaa mhubiri wa neno la Bwana siku ya leo. Na ninalisema neno hili kwa sababu rafiki yangu Jafet Daniel anaitwa Balesa ametamka maneno fulani. Amen. Kwa hivyo katika ulimwengu wa roho ninataka kuyafuta. Amen. Ninataka kuyafuta katika ulimwengu wa roho. Tungekuwa watakatifu wote, Yesu asingekuja duniani. Kwa hivi mahali hapa hatuwazuii wenye dhambi wasiingie, ili wapate nafasi ya kutubu na kutakaswa. Oh, haleluya. Lakini papo mahali ambapo ukiingia utakufa. Na huo ndio ujumbe wa Bwana. Walawi sura ya 16 mstari wa 2. Neno la Mungu linasema, inatakiwa utumie microphone.
Amen. Nitasoma kwa jina la Yesu. Bwana akamwambia Musa,
Yehova akamwambia Musa,
sema na Haruni ndugu yako
sema na Haruni ndugu yako
kwamba asiingie
kwamba asipande wakati wowote
wakati wowote katika mahali patakatifu
katika mahali patakatifu ndani ya pazia
ndani ya pazia mbele ya kiti cha rehema kilicho juu ya
mbele ya kiti cha rehema kilicho juu
sanduku, asije akafa.
ya sanduku, asije akafa. Haleluya. Haleluya. Kwa hivi agizo la kanisa la Bwana, usipande kwenye madhabahu ukiwa na dhambi. Amen. Wewe uliyempokea Yesu waweza kujitakasa kuingia katika madhabahu yake ama nyumba yake, lakini mahali hapa wataingia hata wenye dhambi ili Yesu akutane nao. Oh, haleluya. Ili Bwana awarekebishe. Nami kwa mamlaka ya jina la Yesu ninaomba nimlete kwenu mtumishi wa Mungu ambaye Yesu amempaka mafuta siku ya leo kusema na wewe neno la ufufuo wa Yesu mwana wa Mungu aliye Mwokozi wa ulimwengu. Mtumishi wa Mungu, mchungaji mwangalizi Leonard Mtamya, simama juu wakati anakuja kwa ajili ya neno la uzima. Shangilia, makofi hayatoshi. Simama juu, shangilia, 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 shangilia. Oh, haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Nimuombe mchungaji Isaya, mchungaji wa Kitunga, tafadhali simama uniongoze katika kuimba wimbo wa namba 291 kwenye vitabu vya wokovu, na tutaimba wote huku tukitafakari maneno ya wimbo huo. Tutaimba taratibu, kila mmoja kwa kutafakari. Kitabu cha wokovu namba 291, 291, 91. Tutaimba taratibu huku tukitafakari kabla ya kusikia maneno ya Mungu.
Mimi mwenye hatia nilikombolewa.
Mimi mwenye hatia nilikombolewa, Mwokozi Jitoa dhambi zangu na zako alizichukua, kwa damu aliniokoa. Dhambi zimetundikwa msalabani alipojitoa Mwokozi, alidharauliwa na kukataliwa, atupatanishe na Mungu. Alidharauliwa na kukataliwa, atupatanishe na Mungu. Yesu mwenye upole na mwenye upendo, ananitakasa roho. Nimepata uhuru kwa Yesu Mwokozi, alikufa msalabani. Dhambi zimetundikwa msalabani alipojitoa Mwokozi, alidharauliwa na kukataliwa, atupatanishe na Mungu. Alidharauliwa na kukataliwa, atupatanishe na Mungu. Kamwambata Mwokozi, sitaki kumwacha, kwa kuwa alinifilia. Nakusifu Yesu aliyenipenda daima nakushangilia. Dhambi zimetundikwa msalabani alipojitoa Mwokozi. Alidharauliwa na kukataliwa, atupatanishe na Mungu. Alidharauliwa na kukataliwa, atupatanishe na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Niombe sasa mpiga muziki msiguse kabisa, ili kwamba tuweze kusikiliza maneno ya Mungu kwa dakika chache, halafu tutaendelea na mambo mengine. Lakini nirudie baadhi ya maneno ya wimbo ambao tumewimba kwamba huyu Yesu alidharauliwa na akakataliwa kabisa, akaonekana kwamba ni mtu ambaye hafai, kusudi akupatanishe wewe na Mungu wa mbinguni. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitaomba. Baba uishie mbinguni, Mungu muumba mbingu na nchi, ninaleta neno lako mahali hapa mchana huu wa leo. Neno lako limesema kwamba sisi kama tutakuinua wewe juu, utayavuta mataifa wote waje kwako. Nami ninakuinua katika madhabahu hii nikisema Lako liweze kubarikiwa. Ee Mungu wa mbinguni, nenda katende kazi yako mchana wa leo kwa wana wako ambao wamekusanyika mahali hapa. Ninahitaji mapenzi yako akatimie, nami ninakuja kinyume na kila nguvu la kuzimu, nikienda kulaani kila hila za yule adui. Asante Yesu, tunakumbuka kifo chako, tunakumbuka ufufuo wako. Neema yako ikatawale ndani ya ibada hii, ni katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru, amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi hebu niombe kila mmoja aseme pamoja na mimi neno hili. Hebu kila mmoja mahali ulipo sema Eloi, Eloi lama sabakitani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya ni maneno ambayo yalisemwa na Yesu mwenyewe siku ile ya mateso yake makubwa. Akasema Eloi, Eloi lama sabakitani. Yawezekana neno hili umelisema mara nyingi ukiwa haujamaanisha au ukiwa haujui maana yake ni nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo leo umesema kwa kinywa chako Eloi, Eloi lama sabakitani. Maana yake tutasema tunavyoendelea na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo, neno la Mungu linasema katika Mwanzo sura ya kwanza mstari ule wa 26, Mungu akasema na tuumbe mtu kwa mfano wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanadamu alipoumbwa aliumbwa kwa mfano wa Mungu kwa asilimia zote. Na kitu cha msingi ambacho kilikuwepo kati ya Mungu na mwanadamu ulikuwa ni urafiki wa karibu, ulikuwa ni upendo wa karibu. Mwanadamu hakujisikia raha kama hajamuona Mungu karibu yake, na Mungu naye hakujisikia raha kama hajamuona mwanadamu karibu yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini siku ambapo mwanadamu ameanguka dhambini, siku ambayo mwanadamu alitenda dhambi yeye mwenyewe, dhambi asili yake inakutenga na Mungu. Sijui kama unalielewa hilo. Dhambi haina kitu kingine inachokifanya kwako wewe kuwa ni kukuweka mbali na Mungu. Tunasoma Adamu na Eva baada ya kutenda dhambi walijificha, wakaondoka, wakaenda sehemu wanajua Mungu hatawaona. Jina la Bwana libarikiwe. Walienda sehemu ambayo wanaamini kwamba tukiwa hapa Mungu hatatuona. Lakini kumbuka, Mungu huyu ndio yule rafiki yao ambaye alikuwa kila jioni, kila asubuhi, kila mchana wanatamani wawe pamoja na yeye. Huwa ninatafakari mambo mengi tunaposema kwamba sisi tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Kwa wazazi ambao tuna watoto tunajua mtoto kama ana tabia nzuri kwa baba yake, huwa anatamani kila wakati awe karibu na baba yake, huwa anatamani kila wakati awe karibu na mama yake. Lakini mtoto huyu akifanya kosa, utagundua hataki kuonekana mbele ya uso wa baba yake. Hivyo ndivyo ilivyokuwa hata kwa Adamu na Eva. Baada ya wao kutenda dhambi, wakaanza kujificha. Dhambi ni mbaya. Kazi ya dhambi ni kukutenga wewe na Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini baada ya dhambi kuingia, baada ya mwanadamu kujitenga na Mungu, Mungu alitamani urafiki wake na mwanadamu uendelee kuwepo. Lakini pia Mungu aliona hali ya mwanadamu ni nini. Alianza kuhangaika, nafsi yake ilianza kuhangaika, akienda huku na huku. Cha kwanza akatafuta majani akajifunika. Aibu ikamwingia, akaanza kuona kwamba naweza nikafika vipi mbele za Mungu nikiwa katika hali hii. Dhambi imemfanya ajione kwamba hastahili. Lakini majani yasingeweza kumsaidia. Kwa mara ya kwanza damu inamwagika kwa ajili ya dhambi. Mungu akaleta ngozi ya mnyama. Jina la Bwana libarikiwe. Sijui kama umewahi kutafakari kama Mungu alileta ngozi ya mnyama, maana yake kuna mnyama aliuawa, akachinjwa, damu ikamwagika, akavikwa yule baba na mama wakavikwa ngozi ili kwamba wapate kibali cha kusogea mbele za Mungu. Sema amen. Ukumbuke kwamba kuna damu ilimwagika kwa mara ya kwanza. Adamu anasogea mbele za Mungu ili avikwe ngozi, damu ilimwagika. Tutazungumza habari ya damu ya Yesu.
Basi hukumu ya kifo nayo ilikuja. Nataka nikwambie jambo moja, ni kwamba tunapotenda dhambi, unapokuwa umetenda dhambi unastahili kifo. Narudia, ukiwa umetenda dhambi unastahili kifo. Baba Askofu amesema kama utapanda madhabahuni hapa ukiwa ni mchafu, alimaanisha ukiwa na dhambi, hakika utakufa. Tukisoma katika Agano la Kale, wakati hekalu limejengwa, hekalu lilitengwa sehemu mbili. Ilikuwepo sehemu inayoitwa patakatifu na sehemu iliyoitwa patakatifu pa patakatifu. Hakika yeyote aliyeingia mahali pale akiwa na dhambi hakutoka salama. Kwa hiyo alipomaanisha kwamba ukija katika madhabahu hii ukiwa ni mchafu au ukiwa na dhambi hautatoka salama. Jina la Bwana libarikiwe. Dhambi inamtenga mwanadamu na Mungu. Kwa hiyo baada ya Mungu kutoa hukumu ya kifo kwamba kwa sababu ya dhambi basi wewe mwanadamu utakufa, mwanadamu alianza kutafuta mbadala. Bado alitamani kuishi, kitu gani kife kwa ajili yangu? Sadaka ya kuteketezwa ikaanza. Watu wakawa wanatoa sadaka ili kwamba mnyama achukue hatia yake ya zile dhambi ambazo amezitenda. Kwa hukumu ya yeye kufa, basi anatafuta mnyama atakaye kufa kwa ajili yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakosa amani kidogo, naona maiki inakatakata. Hebu mniruhusu nitumie hii, labda itakuwa nzuri kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanadamu baada ya kuhukumiwa kifo alianza kutafuta mbadala. Kitu gani? Kwa kuwa nimetenda dhambi, ninastahili kufa, ninastahili kuuawa, sistahili kuishi, lakini kuishi bado nakutamani. Kitu gani kichukue nafasi yangu? Akaanza kutoa wanyama. Lakini kumbuka pia hata hao wanyama ni wa Mungu. Zaburi ya 24 neno la Mungu linasemaje? Nchi na vyote viijazavyo ni mali ya nani? Ni mali ya Bwana. Mungu hakuona kwamba ni vyema hata hao wanyama wasiokuwa na hatia waendelee kufa kwa sababu ya dhambi unazozifanya wewe. Wewe unafanya dhambi, mnyama hahusiki. Lakini leo hii unamchukua ng'ombe, utamchukua kondoo, unamchukua njiwa, unasema basi huyu afe kwa ajili yangu. Jambo hilo halikupendeza Mungu. Kwa hiyo wakati mwanadamu anaendelea na mfumo wa kuwatoa wanyama ili kwamba wabebe dhambi ambazo wamezitenda, Mungu naye anatafuta mpango wa kumkomboa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Mungu akasema kwamba Yesu tamtoa. Kisoma kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 16, neno la Mungu linasema, tazama jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila amwaminie asipotee. Mungu hataki mwanadamu apotee. Mungu hakutaki wewe upotee katika dhambi. Hapana. Shauku ya Mungu ni kuona kwamba wote tunaingia katika ufalme wa Mungu. Sema amen. Lengo la Mungu ni kutaka kuona watu wote tunaingia katika uzima wa milele. Kwa hiyo akamtoa mwanaye wa pekee ili kwamba yeyote atakayeamini katika jina la Yesu aweze kuokolewa. Angalia sasa mambo yaliyotokea. Yesu akaja duniani. Lengo na makusudi akuokoe wewe na mimi. Ile adhabu ya mauti ambayo ulistahili kuibeba, ile damu ya wanyama ambayo ingemwagika, na hata wakati mwingine labda usingekuwa na mnyama wa kutoa, hivyo jehanamu ilikuwa inakustahili, yeye akabeba ile dhambi. Kisoma mtu mmoja, naomba asome kitabu cha Wakorintho wa pili sura ile ya 5 mstari wa 21. Msomaji mmoja tusomee. Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 21.
Sura ya 5 mstari wa 21.
Ndio.
Neno la Mungu linasema, Yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu.
Rudia, rudia. Yeye
Yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu. Alifanywa, Biblia inasema alimfanya.
alimfanya. Yes, hapo sawa,
Alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye.
kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye ambaye hakuwa na dhambi, yeye ambaye hatendi dhambi, alifanywa kuwa dhambi, akalazimika yeye kuonekana yeye ndiye mwenye makosa na wala sio wewe. Sasa badala ya wewe kufa, basi anaomba yeye afe ili wewe uingie katika uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ndio kazi ya Yesu ambaye ilimleta hapa duniani, kwamba aliona baada ya kutenda dhambi unastahili hukumu, na hukumu hiyo ni hukumu ya kifo, na unapokufa ukiwa umetenda dhambi, jehanamu inakuhusu. Lakini akasema hapana, dhambi ambayo umeitenda wewe naomba iwe yangu mimi. Yeye anaichukua, na ile adhabu ya mauti ambayo ingekupata naomba mimi niibebe. Yeye asiyekuwa dhambi akafanywa kuwa dhambi, ili lengo akukomboe wewe na mimi tuweze kuingia katika uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi hebu msomaji tena soma sasa kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ile ya 27, soma mstari wa 45. Soma kwanza mstari wa 45. Mathayo Mtakatifu sura 27 mstari wa 45.
Biblia inasema,
Yeah.
basi tangu saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9. Na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, Eloi, Eloi, lama sabakitani, yaani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Tumekwisha kuona kwamba Yesu hakuwa na dhambi, lakini yeye akalazimika kufanywa mwenye dhambi ili kwamba wewe uweze kupona. Hebu jaribu kutafakari kidogo. Kwa ninyi wakazi wa Dar es Salaam, najua mmekwisha kuona mambo mengi. Ipo siku moja umekuwa labda ukitembea katika mitaa ya jiji la Dar es Salaam na ukakuta mtu anapigwa, yawezekana labda ni mwizi au yawezekana ni fumanizi, ukakuta mtu anapigwa. Unajisikiaje ukikuta mtu anapigwa na wananchi wenye hasira kali? Wapo watu ambao wanasema kwamba mimi sitaki hata kuona, lakini yawezekana unasema sitaki hata kuona, haujajua sababu ni nini. Kama utaambiwa kwamba mtu huyo anapigwa kwa sababu naye kamuua mwenzake, moyo wako utapata kidogo amani, unasema okay, basi amestahili. Na kama utaambiwa kwamba huyu mtu anapigwa kwa sababu na kitu alichoiba hiki hapa, yawezekana pia ukasema basi anastahili. Lakini ukisikia kwamba mtu huyu anapigwa kwa sababu tu wanamuonea watoto wake labda wameendelea, hiyo ndio sababu wanampiga, au anapigwa kwa sababu kwamba anaenda kanisani, au anapigwa kwa sababu nyingine ambayo wewe utatafakari uone kwamba hakustahili kupigwa, utaumia sana, si ndio jamani? Sasa Yesu anapigwa sababu ukiuliza ni wewe. Anatemewa mate, anapigwa mijeledi, anachomwa mkuki, lengo afe ili wewe uweze kupona. Yesu akiwa msalabani anasema sasa, Eloi, Eloi lama sabaktani. Kwa nini Yesu anasema maneno haya? Ni kwa sababu ya kwamba yeye ambaye hana dhambi amefanywa kuwa dhambi, na asili ya dhambi ni kumtenganisha mtu na Mungu. Na Yesu akijua kwamba muda wote wa maisha yake yeye na Mungu ni marafiki, yeye na Mungu ni mapartners, kila kitu wanafanya pamoja, lakini wakati huo yeye anawekwa mbali na Mungu. Neno limesema kwamba tazama, tangu saa 6 mpaka saa 9 ilikuwa ni giza, hakuna kitu kinachoendelea kwa sababu ya kifo cha Yesu Kristo. Dunia nzima ilikaa kimya ndani ya masaa 3, hakuna anayeweza kuona mwenzake, watu wote wametulia. Mwana wa Mungu ambaye hakuwa dhambi anafanywa kuwa dhambi, sasa anaenda mbali na Mungu. Yesu anaona kwamba imekuwaje Baba, mimi siku zote tuko pamoja, leo hii unaniacha. Na Mungu anamwacha Yesu kwa sababu amefanyika kuwa dhambi. Mungu hapendi dhambi. Ukiwa na dhambi unajitenga na Soma kitabu cha Isaya sura ya 59 mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema, tazama mkono wa Bwana haukupungua hata usiweze kuokoa, na wala sikio lake sio zito hata asiweze kusikia. Lakini maovu yenu yanawafarikisha ninyi na Mungu, na dhambi zenu zinawatenga, zinauficha uso wake hata asiweze kuwaona. Kwa hiyo unapotenda dhambi, hakika jua mwenyewe unajiondoa kwenye uwepo wa Mungu. Unajiondoa mwenyewe bila kuondolewa na mtu. Sasa Yesu alilazimika, alipotwishwa dhambi, Mungu akawa mbali. Yesu sasa anasema, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona unaniacha? Lakini Mungu anamwacha kwa sababu ameshafanyika kuwa dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini angalia, Yesu anapata nafasi ya kuachwa na Mungu kwa sababu ya dhambi zako wewe na mimi. Anasema sawa, nakubali kubeba mzigo huu, nakubali hata kama Baba atanitenga, nakubali, ili kwamba rafiki yangu yule aweze kuingia mbinguni, ili kwamba dada yangu huyu aweze kuingia mbinguni, ili kwamba mjomba aweze kuingia mbinguni, ili kwamba mchungaji huyu aweze kuingia mbinguni. Mimi ninabeba dhambi, na wakati ninazibeba dhambi, Mungu Baba anaenda mbali nami, na Yesu anaona, anasema, Baba, mbona unaniacha? Unaenda wapi Mungu? Mungu wangu, Mungu wangu, mbona unaniacha? Na wakati huo sasa wanadamu tulikusudia tumuue hata afe. Lengo la wanadamu ilikuwa wampige Yesu mikuki, wampige mijeledi, wafanye kila aina, lakini Yesu hakufa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mateso ambayo walimpa, bado Yesu hakufanya nini? Hakufa. Soma Mathayo hiyo sura hiyo ya 17. Hebu anza ule mstari wa 50. Kama 17 27. Tulisoma mstari wa 45. Hebu anza mstari wa 50 usikie. Mstari wa 50 unasemaje?
Injili ya Mathayo 27 mstari wa 50, maandiko yanasema, na Yesu akiisha kupaza sauti yake tena kwa nguvu,
Yeah. Yesu akiisha kupaza sauti yake tena kwa nguvu, na hapo ukumbuke ni mara ya pili. Mara ya kwanza alipaza sauti kwa nguvu akisema, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona unaniacha? Na kwa mara nyingine tena anapaza sauti yake kwa nguvu. Soma.
akaitoa roho yake.
Yesu akaitoa, Yesu akaitoa. Ni yeye mwenyewe ambaye akaitoa roho yake. Na ndio maana tunasema Yesu ameshinda kifo na mauti. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kama wanadamu walivyokusudia kwamba wao wangeweza kumuua, lakini akasema kwamba kama mimi mwenyewe sijaamua hamtaweza.
Amen.
Kama mimi mwenyewe sijaamua hamtaweza. Neno la Mungu sasa linasema alipopaza sauti kwa nguvu, na hiyo sauti aliyopaza, ukisoma neno la Mungu linasema alisema imekwisha, kwamba kazi ya ukombozi imekwisha, kazi ya kumwokoa mwanadamu imekwisha, mateso yote niliyoyapata sasa yamekwisha. Akapaza sauti kwa nguvu akasema imekwisha, na sasa akaitoa roho yake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yesu mwenyewe akaitoa roho yake. Wakati sasa roho yake inatoka, hebu nisikilize mambo. Wakati roho ya Yesu inaondoka, sikiliza mambo yanayotokea. Hebu endelea kusoma hapo mchungaji.
Maandiko